Wewe naomba unikome, na popote utakaponiona uone kama umeona kituo cha polisi.
Mpenzi wangu, hebu nipe nafasi basi japo hata moja niweze kuzungumza na wewe mpenzi wangu.
Sina muda kuongea na wewe. Ulichonifanyia ni zaidi ya unyama. Nilikuwa na kuheshimu sana, kumbe labda wewe ni mshenzi eh?
Unajua si ni binadamu, na mtu anapokosea pia anahitaji msamaha. Sasa unaponichukulia hivi mpenzi wangu, nafikiri nakuaje?
Sina muda mchafu wa kuongea na wewe, mpumbavu mmoja wewe. Tena wewe.
Asia, Asia, hebu njoo mara moja. Vipi, uko sawa kweli?
Hapana kaka, siko sawa tu, kwa hiyo nahitaji nikapumzike kidogo.
Una tatizo gani?
Hapana, sikufichi chochote kile, ila nikishaamka tutaongea.
Sawa, nenda kapumzike.
Sawa kaka.
Ah. Ama kweli mwanangu umeakanyaga.
Oa mwanangu, sio poa. Hii niliyokutana nayo hii ni moto.
Kwa hiyo demu ulimwacha wapi?
Mimi yule Halima nilikuwa nimekaa naye mazingira fulani hivi ya kichochoroni. Mtu wangu baada ya kutokea akatuona. Ile kupita tu mimi nikamwacha pale Halima nikamkimbiza mtu wangu. Mtu wangu nimemkimbiza na muomba msamaha, hataki kunisikiliza mwanangu. Nimemwomba msamaha akanisukumiza. Akasema hataki kuonana na mimi tena.
Shemei yule alafu mwanangu mko mmeendana naye kabisa yani.
Sikia mwanangu. Wewe unajua wewe na yule shemeji yako nyinyi mmeshibana sana. Na kuomba uende ukazungumze naye, uniombee msamaha, anipe nafasi japo hata hii hata moja niweze kuzungumza naye.
Yaani kati ya mashemeji zangu wote niliyomuelewa yule pale. Kwa vipi mimi nitaenda kujaribu kuongea naye?
Nenda hata sasa hivi basi mwanangu.
Ah, mwanangu sasa hivi jua kali sana, unalioneje jua? Subiri nitaenda baadaye baadaye hata kidogo, si unajua.
Mwanangu hapa hamna cha jua lolote mwanangu. Wewe nenda sasa hivi zungumza naye, mimi hawezi kunielewa.
Okay sawa, usijali mwanangu. Mimi nitakurejeshea marejesho.
Baridi hamna neno.
Wewe kaambie mdogo wako mimi sio type ya kushare mabwana, na mimi sishai mabwana.
Unamaanisha nini kuniambia hivyo? Maana sijakuelewa.
Tunamaanisha nini? Naomba ukamfikishie huu ujumbe, maanake naona amenichukulia poa tu, kanikuta nimekaa mimi mwenyewe na bwanangu tunaongea, yeye kafika akamchukua, akaona ameniweza eh? Mimi hajaniweza. Kamfikishie huu ujumbe, ninamtafuta.
Shens time.
Nikusaidie nini?
Shemeji, acha hasira. Nimekuja hapa kuna vitu inabidi tuviweke sawa.
Uviweke sawa na mimi au wewe ndio ujiweke sawa? Alafu ujio wako hapa inaonekana mpumbavu mwenzio kwa kutuma, si ndio? Maana wewe hujaga nyumbani kwangu bila kunipigia simu. Namba yangu ya simu hauna? Sasa nisikilize, kabla hujaongea, naomba nikuongezee ujumbe.
Mwambie aendelee na umalaya wake. Hivi shemeji, unavyoniona mimi ni malaya? Hauna jibu eh? Na kuheshimu. Kwa hiyo usitake nikuvunjie heshima. Kweli.
Hapa Rado hapa kanyaga kwa kweli.